Kawaida Free Day kila Ijumaa sisi tunakuwaga na kipengele cha msanii wetu, na sasa hivi tuko na mshikaji wetu kutokea hapa hapa Rock City Mwanza, kuhakikisha tunapiga naye story na ngoma zake umekuwa tuzisikiliza sana hapa na tukienjoy nazo, umeona bana, na kuna sehemu naisikia bana anatajaga Mayele kumbe bana tuko naye mshikaji, fanya kama unaisogelea hivi na headphone, make sure unaivaa mdogo wetu ili kuhakikisha tunapiga story nyingi tuna nzuri na tamu, ili kuhakikisha kwamba tuendelea kufanya vitu vizuri na vitamu pia. Hii hapa ni Mambo Mtelezo wa Metro FM. Mimi ni Toga Joseph Christopher Mshaka Mlugwanza Mganga. Bana mjiko wa bibi Mpana, ndivyo ambavyo kiniita na sound na make sense pia. Leo ni Ijumaa, so lazima tuhakikishe burudani na take over. Na kama burudani inachukua nafasi, basi burudani zetu zinahakikisha zimeenda vizuri pia. Uko vizuri mwanangu eh?
Yes.
Okay, ni aje mzee?
Bana kama kawa, kama kawa.
Ngoja ndugu wangu Boni bana, kuna vitu hajaweka sawa. Boni, Bonveja. Bonveja, Bonveja. Una jina zuri lakini mweke sawa basi ndugu wetu, mimi simpati. Una jina zuri lakini mdogo wangu matendo sasa. Fraudi.
Yeah.
Ni aje mani?
Bana kama kawa.
Mzuka.
Mzuka ni mwingi.
Harakati ni aje?
Fresh, fresh.
Unaonekana muonekano wa kistaa sana mwanangu.
Amna tu
Au tayari tushawini tushatoboa zetu baba.
Amna, tunapambana tu mwanangu.
Hizi ndio.
Eh.
Bana mambo nasemaje?
Bana ni fresh tu.
Umesikiliza mapiano sana mzee. Hamna kitu ambacho umekiona cha tofauti?
Kwenye mapiano ni mziki mzuri, lakini kwa mimi sio kivile, kwa sababu ni mziki fulani umeletwa kwa siku zote kitu cha kuletwa.
Ile mic bubbly,
Siku zote kitu cha kuletwa huwa kinakuja na kuondoka. Kwa hiyo mimi napendelea sana kufanya mziki wa nyumbani, japo mapiano ni mziki mzuri sana.
Umemsikia Boni amepiga mapiano.
Yes.
Hamna kitu chochote ambacho kimeclick na ubongo wako?
Ya, kuna kitu kimekliki kwa sababu mapiano kuna ni mziki wa vibe, mziki mzuri, fresh, lakini kwenye upande wa mziki au kupata idea lazima ukipende kitu kwanza. Kwa hiyo kwa upande wa mapiano mimi sijawahi kupata hisia na mapiano kwamba ni mapiano.
But my point is kwamba huoni kama mmeanza kubaniwa sana kwa sababu mapiano zimetake over?
Yeah, ni kweli, lakini mi naamini katika kazi nzuri tu.
Yeah. Sure.
Ukiwa na kazi nzuri, ngoma mbona kuna ngoma nyingi bongo zimepenya na sio mapiano.
Yeah.
Kwa hiyo mapiano ni mziki ambao utakuja na utaondoka. Japo ni mzuri sana na naupenda kuusikiliza.
SirH Maburudani ni nani mzee?
SirH Maburudani ni msanii wa Bongo Flava.
Okay.
Yeah, msanii wa Tanzania, natokea Mwanza Mwanza hapa, ndo SirH Maburudani.
Maburudani anaimba nyimbo za aina gani bro?
Naimba nyimbo za aina zote, lakini napendaga kufanya mziki wa Bongo Flava ambao R&B, Zuku, Kwaito, nafanya aina nyingi za mziki. Hata hip hop huwaga najaribu kufanya japo sijabezi sana huko.
My question is kwa sababu tumezoea kuona Rock City, Arusha, kwa sisi ambao tumetoka Arusha tunaamini kwamba hizo ndio miji ambayo hip hop imelala pale bana.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Na watu wa hip hop wanapewa nafasi sana, lakini kila mmoja huwa na hisia yake. Kwa hiyo mimi hip hop huwa nafanya tu kuaminisha watu kwamba naweza nikafanya hivyo, lakini sio mziki ambao naweza nikaweka kwenye soko kwa mimi.
For vibes, yeah. Ni msanii gani wa muziki wa Bongo Flava ambao unatamani one day I will au utafanya naye ngoma?
Kwa kweli Mr Blue.
Mr Blue. Why Blue na asiwe Young Killer, asiwe mwenetu ambaye anatoka hapa Fid Q, wako kina Baraka Da Prince pia wanatokea hapa. Why tumemchagua Mr Blue?
Ya, mimi kwenye mziki huwa nazingatia kwa sababu ukizungumzia uwezo au mashairi watu wanaandika sana, wanaimba sana.
Sure.
Kwa hiyo mimi huwaga naamini katika swag. Swaga, msanii ana swaga. Kwa aina ya mziki ambao mimi ninafanya, Mr Blue akikaa kwenye ngoma yangu itakuwa ni bonge la dude sana, japo wasanii wote nawapenda na wasanii wote naweza nikafanya nao kazi kwa sababu ya kibiashara na kufikishana mbali, lakini ukisema mimi napendelea kitu gani, ukweli Mr Blue ni my favorite wangu.
Yes.
No, imefanya vizuri. Tunazungumzia mapenzi jamani, hamna asiyependa kupendwa jamani.
Kwa mtu anaitwa anakuwa na love tu lakini hapendi kupendwa wala hapendi. Au kuna mtu anapenda lakini hajawahi kupendwa.
Hakuna love bila mapenzi, asikudanganye mtu.
Ah, sasa ngoja love kuna mapenzi lakini sio na upendo.
Kweli.
Yeah. So hii ngoma ndio ya kwanza na album inaitwa Password. Why Password?
Password ni vitu fulani vya secret.
Yeah.
Tunazungumzia siri. Kwa hiyo huwa napenda mimi title zangu nifanye title ambayo hajawahi kufanya msanii yoyote.
Oh, nice one.
Kwa hiyo maana Password ni vitu vya secret, na ukitaka kujua secret sikiliza album ya Password, mle kuna mapenzi yale ya kindakindaki. Kuna ngoma inaitwa Baba, Password, Love, Halioshwi, Mzimu, Kinyonga. Kuna ngoma ambazo ni nyingi sana, ukisikiliza mwenyewe utajua kweli this is Password.
Basi tuta preview ngoma tatu tu kwa haraka haraka. Atatutajia ngoma ambayo naamini kwake ni the best ngoma. Umeona bana, kwa ameanza na ngoma ya kwanza tuna press play, ngoma inaitwa Love. Umefanya kwa producer nani na ina video pia?
Producer Apex, Apex the producer.
Studio iko wapi?
Studio iko Bugarika juu. Kwa Boaz pale utamkuta Apex the producer, ni bonge la producer, ninamkubali sana.
Ina video pia?
Yes.
No, haina video.
Okay, tarajia video pia au bado bado?
Video ishashutiwa, ipo ndani, tunasubiri kumalizia hizi process zingine zingine, then ndio video zita.
Albamu nzima ina ngoma 12. Hizo zina video?
No. Tushashuti video nne, tushashuti Password, tushashuti Love, tushashuti Kesho Yangu, tushashuti Mzimu, zipo.
Tutafanya video.
Ndio maana tunasubiri process kibiashara ndio tuachie.
Zimalize. Alafu mali. Ai. Tunaweza kupress play ngoma na Love. Ladies and gentlemen, tuko na maburudani, pesa mbele, au sio bana?
Yes, yes.
So tunaenda kupress ngoma kwanza kutoka kwenye album ambayo inajulikana kama Password. So, hey, let's go.
Hapa inagongwa Password ambayo ndo jina la album.
Jina la album. Why Password, bro? Na sio nywila.
Password. Nakwambia kwenye giza si umewasha taa, yani miujiza, watu wanashangaa talala, nifunge vipani au virubi, nikwambie wewe my love, nikuvike kidani cha rimas, nikusifie wewe mwema, yani we umenifanya mina happy every day, yani wewe you are the one my heart anytime.
Yo. Ah. Awena ma. Sure. Special for ladies. Goosebumps in the present. Na pia yo. Wewe.
Nasema Password.
Yeah.
Ngoma inaitwa Haya.
Haya.
Yes, inaitwa Haya.
DJ Body, nataka nisikie jamaa akiwa analia kuhusiana na hiyo haya. Haya umefanya kwa producer mmoja ngoma zote?
Producer Apex ndio producer ambaye mimi nipo lebo kwake, ananibeba na nini, ndio tunafanya naye kazi hiyo.
Zote.
Special love. Oh my ginger.
Hii ni Mambo Mtelezo.
Metro FM pamoja na wewe.
Buku tatu unapata ngoma zote 12. Yes, namba za simu ni 07 46 07 11 50, 07 46 07 11 50. Hapo ukinicheki nitakuuzia albamu kwa shilingi 3,000 ili tusapotiane tuendelee kufanya kazi. Asante, asante, asante. Mimi niseme sana, nashukuru mganga, nashukuru DJ Boni, News Corner Sound, Loyo Money, Baba Shop, Imala Sofa, Joyce Msindi na watu wote wanaosikiliza, kina Philbert Kabago, akina Blaza Maziku. Umeona eh? Hao watu wote wananisupport na watu wote wa Bugalika, Bugalika Stand Up tumeachia albamu hii. Mimi niseme ninashukuru sana tu, cha msingi ndio hivyo, msupport kununua album na kwenda kwenye channel yangu ya YouTube na kusubscribe pale SirH Maburudani. Hapo mimi nitashukuru sana na mtakuwa mmenibeba sana sana sana.